Karibu tena Nje ya Box TV Updates, tukupe habari za ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Lulu Mpalanzi. Katika kongamano la kimataifa la 14 la Taasisi ya Wahandisi Tanzania IET, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametumia fursa hiyo kukemea utaratibu unaotumika katika uwekaji wa vizuizi na vituo vya ukaguzi barabarani bila tahadhari ya usalama wa wengine wanaotumia barabara hizo. Ameyasema hayo leo Disemba 6 mwaka 2024 huko jijini Arusha na kutoa msisitizo wa kusema kuwa jeshi la polisi ndilo lenye dhamana ya kutoa vibali vya kuweka vizuizi na vituo vya ukaguzi kwa usalama wa watu wengine. Nikimnukuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa anasema kuwa jeshi la polisi kaeni na halmashauri, vizuizi vya barabarani vinasababisha ajali. Hakuna sababu ya halmashauri kuweka vizuizi kwa kuzuia magari. Mwenye kibali hicho ni jeshi la polisi peke yake. Mwisho wa nukuu. Hata hivyo, waziri mkuu amewataka watu wa miundombinu kuwa mstari wa mbele kuendelea kutoa mapendekezo ya kitaaluma. Hata hivyo, waziri mkuu amewataka watu wa miundombinu kuwa mstari wa mbele kuendelea kutoa mapendekezo ya kitaalamu ya matumizi ya barabara sahihi. Hii inasaidia kupunguza ajali na kuiweka Tanzania kuwa sehemu salama. Endelea kufuatilia Nje ya Box TV Updates kwa habari na matukio. Jina langu ni Lulu Mpalanzi.